Na tamaa kama za kuku. Kila mwanamke nimwonaye nasikia awe wangu. Kila mwanamke nimwonaye nasema ni mzuri huyu. Kila mwanamke nimwonaye nasema ni wangu huyu. Kila mwanamke nimwonaye nasema aliumbiwa mimi hapa. Bwana asifiwe sana. Nikawa na tamaa hiyo mbaya, ikanifanya inisukume kwa zinaa za kila aina. Ndiyo leo Mungu anasema, maana ulichukia maonyo ya Mungu wewe ukayatupa nyuma yako, ulipomwona mwizi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Ndiyo mimi niko hapa ndugu zangu, nilishirikiana na wazinzi na wakora na waizi, nikawa mwana jambazi ambaye sifai baba wala mama. Ndiyo Mungu huyo akaja kanikuta ndugu zangu, viuno vimejaa homa na kojoa damu, nikienda haja ndogo nimekemewa na magonjwa mabaya, kienda haja ndogo ni damu, na washwa katika sehemu zangu nyeti, sina uzima mwili mzima, kiuno kinaniuma, hata mama yuko hapo na amenishinda, kwa maana sina uzima, viungo vimelegea, haifanyi kazi. Nasema nimerogwa na wachawi, nasema watu wamenionea, nasema watu hawana haja na mimi na maendeleo yangu. Lakini nikashikana na mtumishi wa Mungu, nikasikia habari za mtumishi wa Mungu Ishmaeli Mwadzombo Rimba kwamba ukimsikiliza yeye mtu wa Mungu utapata kujua sababu. Mimi nikawa naona nimelogwa na wachawi, ndiyo maana nikienda haja ndogo ni damu, nawashwa, kiuno kinauma, nikasema nimelogwa, lakini kumbe ni kwa sababu sikushika maagizo ya Mungu. Nilidharau baba yangu mzazi, nikamkataa maonyo yake, sikuyapenda. Baba alikuwa akiniambia, mwanangu, sitaki uende kwa disco, kwa disco, maana hiyo disco mimi siitaki. Lakini baba alikuwa akilala usiku, nitaondoka polepole mimi na kuenda kwa disco usiku wa manane, na huko nifanyayo ni maovu matupu, kuvuta sigara na kunywa pombe na kupigana na vijana wenzangu na uzinifu. Amen. Ndiyo Mungu anasema nitakukemea wewe ambaye ulifanya hayo, ulichukia maonyo kama mimi. Mimi nilikuwa na tamaa, nimekemewa na magonjwa mabaya, kienda haja ndogo ni damu.